Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na leo niko katika mitaa ya Kijichi ambapo tumekuja huku mahsus kabisa kwa ajili ya kuwafuata wanawake. Kama ilivyo ada, kipindi cha Kidani ni mahsus kwa ajili ya wanawake, lakini leo kilichonileta huku ni uthubutu wa wanawake. Unataka kujua nini hasa ambacho tunaangalia leo? Basi kabla hatujaendelea, sikiliza simulizi ya mwanamke huyu ambaye yeye alithubutu kushiriki katika mbio za Olympics akiwa na ujauzito wa wiki 34. Alafu baada ya hapo tutarejea hapa kuja kuambia nini hasa ambacho kimenileta huku maeneo ya Kijichi hii leo.
Mfahamu Alysia Montano, mwanariadha kutoka nchini Marekani, aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1986, ambaye ni mshindi wa mashindano kadhaa ya riadha ndani na nje ya Marekani. Swala la kushiriki kwenye mashindano na kuchukua medali hali ya kuwa ni mjamzito ndicho kilichonishangaza, tena ujauzito wa miezi 8. Alysia ni binti pekee kati ya watoto 7, 6 wote wakiwa wa kiume. Katika mazingira hayo ya kukua na kuzungukwa na wavulana, akajifunza kuwa mkakamavu ili aweze kupata usawa miongoni mwa nduguze, na hapo ndipo alipopata morali ya kushindana. Alipokuwa na umri wa miaka 3 alihamia California akitokea New York. Alihudhuria katika shule ya Canyon ambapo alikuwa kinara wa michezo mingi katika mpira wa vikapu, soka na riadha, lakini hakujua kuwa atakuja kuwa mwanariadha maarufu. Katika mashindano ya kimataifa ya mwaka 2010, Alysia alishinda medali yake ya kwanza ya shaba kimataifa katika mbio za mita 800, akimaliza kwa muda wake bora zaidi wa lisali 1 dakika 59 na sekunde 47. Mwaka 2015 alipata medali ya fedha katika riadha kwenye mashindano ya Pan African ya mbio za wanawake za mita 800 kwa saa 1 dakika 59 na sekunde 60. Alijizolea umaarufu mnamo Juni mwaka 2014 kwa kushindana katika mashindano akiwa ni mjamzito wa miezi 8. Anasema katika mambo aliyomsukuma kufanya vizuri na kutaka kuonyesha dunia kuwa mwanamke anaweza kufanya chochote ni baada ya mdhamini wake mkuu kujitoa baada ya kumwona ni mjamzito. Alysia anajitofautisha kwa staili yake ya kupachika ua kichwani wakati akikimbia. Anasema hiyo ni kuonyesha kuwa mwanamke na mwanaume kweli wameumbwa tofauti, lakini haimaanishi hawawezi kufanya vitu sawa. Akiwa mama, mwandishi na mwanaharakati, mwaka 2019 alitoa maoni yake na kuanzisha kampeni ya Dream Maternity ikiwa na lengo la kukomesha tabia ya kutowakubali wanawake wajawazito kushiriki katika mashindano mbalimbali. Kuanzia hapo, kampeni yake ikashika kasi katika mataifa mengine na akaamua kufungua taasisi iliyokuwa na lengo la kuvunja mipaka yote iliyomzuia mwanamke kukamilisha ndoto zake kwa sababu ya ujauzito, kunyonyesha au kulea. Na mwaka 2020 akatoa kitabu cha mazoezi kwa wanawake ili waweze kukitumia kuwa katika hali nzuri na kuwa fit kabla na baada ya kujifungua. Kwa sasa Alysia amestaafu kushiriki, ana watoto watatu na anaifurahia ndoa yake na mumewe Luis Montano, na anamshukuru kwa sapoti yake katika safari ya kutimiza ndoto zake.
Na baada ya kusikia simulizi hiyo ambayo ni kweli kabisa wala si uongo, na sio mwanamke pekee, ni wanawake wengi ambao tayari wameshajaribu kushiriki katika mashindano hayo. Na kwa sasa tuna moja kwa moja nyumbani kwa dada Beatrice ambaye yeye sasa ndio aliyotuleta huku na ana jambo lake ambalo litakuinspire wewe na utajua kwa nini sisi tumekuja kutembea katika nyumba hii. Hodi. Asante za hapa.
Salama, karibu.
Asante sana. Na mtazamaji wa Kidani, na kile ambacho simulizi hiyo baada ya kuisikiliza kutokana na kile ambacho wanawake tunaweza kuthubutu kufanya ndicho ambacho kimetuleta hapa, na tayari nimekaa na dada Beatrice hapa. Atatusimulia kwa kirefu zaidi yale ambayo yeye kama mwanamke amethubutu kuyafanya mpaka ambapo Kidani kikaamua kuja kumtembelea kusikiliza stori yake na simulizi yake kwa ujumla. Habari yako dada Beatrice?
Nzuri, sijui wewe, na karibuni sana nyumbani kwangu, karibuni Kijichi.
Tunashukuru sana.
Nafurahi kwa uwepo wenu na kuja kwenu kwa kuwa wageni wangu. Karibuni sana.
Asante sana. Na nikupongeze pia kwa tuzo ambayo ulishinda mwaka 2021.
Asante sana.
Aha. Kabla hatujaja kwenye tuzo, watu wangependa kujua kwa nini Beatrice Kidani kimekwenda kumtembelea, yeye ni nani hasa?
Kwa jina naitwa Beatrice Joseph Shawa. Ni mtoto ambaye nimezaliwa katika familia kwa mama tulikuwa wawili, kwa baba tulikuwa watano, nikiwa msichana peke yangu. Nimezaliwa mwaka 79. Historia yangu kwa ufupi inaanzia pale ambapo ilitokea ofisini nafasi ya mimi kupanda mlima Kilimanjaro. Alikuja bibi na bwana kutoka Marekani, wakaomba wapate stafu mmoja wa kike, mmoja wa kiume, kuwasindikiza katika safari yao kupanda mlima Kilimanjaro. Wakati huo nilikuwa na ujauzito, lakini ofisini hakuna mtu aliyejua kama mimi ni mjamzito. Kuna baadhi ya mabosi wa kitengo pamoja na mwajiri wangu mwenye kampuni yangu wakashauri kwamba mimi ndio ni kwa upande wa mwanamke ndio niwasindikize, na upande wa mwanaume akatoka mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwa ametoka tawi letu la Arusha. Mimi ninafanya kazi katika kampuni inaitwa Antelope Safaris Limited. Kwa hiyo bosi wangu alipotaja jina langu, nikaitwa, nikaulizwa uko tayari kuenda kupanda mlima Kilimanjaro? Kiukweli katika moja ya ndoto zangu ambazo nilikuwa natamani katika maisha yangu nipande mlima juu ya Kilimanjaro, pia nishuke chini ya bahari. Kwa nikasema hii ndoto imekuja, lakini kipindi ambacho ni mjamzito. Ila kwa wakati huo ofisini hamna mtu alikuwa anajua kama mimi ni mjamzito. Nikasema nitaenda hivyo, sitawaambia. Nikiamini tu nitafika. Basi waliponiita kule ofisini, bosi wangu na wale mabosi wa vitengo kile cha tourism wakaniuliza, uko tayari kwenda? Mimi nikasema niko tayari kwenda. Lakini kuna bosi mmoja akasema, lakini huyu bosi ana pumu, ataweza kweli? Bosi wangu na tatizo la pumu.
Una tatizo la pumu ambao ofisini wanalifahamu.
Kwa sababu ndio ugonjwa wangu unanisumbua mara kwa mara. Bosi wangu akasema mimi namuaminia tu ataenda. Bosi wangu ni mwanamama, anaitwa Rose. Madam Rose akasema mimi namuaminia tu ataenda. Basi ikapitishwa. Lakini nilikuwa na siku chache sana za kuondoka kwenda kupanda mlima, sababu ilitokea tu ni kitu cha ghafla. Wale wateja wamechagua package na sisi wakasema wanataka wapate mtu wa kuwasindikiza.
Unafikiri kwa nini bosi alisema utaenda wewe tu na sio mtu mwingine?
Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nafanya sana mazoezi. Mazoezi yalipungua baada ya kuwa mjamzito, lakini ofisini pia hakujua kama ni mjamzito. Lakini nilikuwa ni mara nyingi mtu wa mazoezi, kwa sababu nilikuwa nahamasisha hata wanawake wenzangu jioni, ofisi zilikuwa Upanga wakati ule. Kwa hiyo jioni mara nyingi tunaenda hata pale mbele ya Aga Khan tunafanya mazoezi. Wakati mwingine najaribu kuhamasisha tunatembea kurudi nyumbani kwa miguu. Kwa ndio maana pia wakawa naamini hivyo. Basi niliporudi nyumbani nikamwambia mume wangu, nikamwambia nimepata nafasi ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, lakini wewe ni mtu pekee ambaye unajua hali yangu. Unajua ile kibinadamu ukishakuwa mtu mzima, hata mamangu nilikuwa sijamwambia na alikuwa ni ujauzito wangu wa pili. Basi akasema mimi nakuamini kwamba utaenda utafika. Alikuwa ameshaanza kuniita pacha, akaniambia pacha, naamini utafika tu. Nikamwambia basi ukishasema wewe na unanitia moyo najua nitaenda.
Nilimruhusu mke wangu aweze kushiriki kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu, na ilipotokea bahati ya fursa ya wao kuweza kuwasindikiza wageni wao wa Antelope Safaris kwa pamoja, niliona ingekuwa ndio muda sahihi ya yeye kuweza kutimiza ndoto yake hiyo. Sababu nyingine, Beatrice ni mkakamavu, ni mtu wa mazoezi kabla na hata akiwa mjamzito. Kwa nilikuwa nina imani zoezi la kupanda mlima angeweza kulimudu kiasi fulani. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, na mara chache ambapo tulikuwa siwezi kumpata kwenye simu ndipo wasiwasi nilikuwa naupata, lakini hata hivyo nilikuwa nina imani ningeweza kupata taarifa kama kuna chochote kimetokea ambacho sicho cha salama kwake yeye na mtoto kutoka kwa watu wao wa ofisini. Nilifurahi sana familia yangu kurudi tena kujumuika nayo pamoja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Basi siku iliyofuata nikawa natoka kazini, wakati huo nilikuwa nakaa Kijitonyama na ofisi ilikuwa Upanga, nikatembea mpaka nyumbani kwa miguu. Siku iliyofuata nikaenda pale Ngome, kuna parking makao makuu ya jeshi, kuna parking pale Diamond. Nikaambiwa kwani kupanda kule ni kilomita ngapi kwa siku? Wakaniambia kwa siku kama kilomita 10 12. Kwa hiyo nikazunguka, nikaseti simu, nikazunguka kilomita 12 ule uwanja. Nilipomaliza nikarudi zangu nyumbani.
Kwa hiyo unajiandaa,
Najiandaa, lakini hakuna bado ofisini mtu ambaye anajua ni mjamzito.
unajifua.
Siku ya tatu nafikiri au ya nne nikapanda ndege kwenda kwanza, bibi yangu mzaa mama, yeye anaishi Uingereza. Alikuwa amekuja likizo. Mara nyingi kwa sababu ni mtu mzima, akiwa wakati wa baridi anakuja Tanzania. Unajua tena wazee. Nikaenda nikamwambia bibi, naenda kupanda mlima Kilimanjaro. Akashtuka sana. Unaenda kupanda mlima Kilimanjaro? Nikamwambia utaweza kweli?
Mimi naitwa Marie Selina Seme, niko Uingereza. Mwaka 2015 nilikuja nyumbani kutembea, nikamkuta Beatrice ana safari ya kwenda Kilimanjaro kupanda mlima, lakini nilipomuona hali yake niliona si nzuri, ila nilimwacha tu kwa sababu yeye alipokuwa mdogo alikuwa mtoto mkakamavu sana na mwenye nguvu. Pia aliwahi kucheza karate. Basi nikampa baraka zangu, nikampa na koti langu ili avae atakapoona baridi huko.
Unajua tena ni bibi, akanipa koti lake la manyoya. Sasa mimi pia sijui ninachoenda kukutana nacho kule. Basi hichi kitakusaidia, Mungu akutangulia hivyo na bibi na blessing nini. Akanibariki mimi nikabeba koti langu. Siku ya tatu nafikiri ndo nikapanda ndege nikaenda. Nilipofika sasa kule nikamkuta mwenzangu ambaye yuko tawi la Arusha ambaye ndo naenda naye sasa.
Kule Kilimanjaro.
Walitaka staff moja ya kike moja ya kiume. Nikamwambia Dada Beatrice, mbona umenenepa sana hivi? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa mjamzito sikumwambia, nikamwambia hamna neno. Basi tu.
Nimeridhika tu.
Akasema, umenenepa sana. Kila kikana, mbona umenenepa sana? Nini ikawa ni neno lake. Basi tukawajoin wale, tukaanza safari. Kwanza wakati tunachukua zile gia, kuna gia za kununua na za kukodisha. Nikamwambia koti mimi ninalo, wakaanza kunicheka sasa wale wakodishaji. Akasema hilo koti utapanda nalo kwenda wapi? Hilo umelitoa wapi? Wakaanza kuniambia kanipa bibi yangu. Akasema hili liacha hapa hapa, tunakusainisha, ukirudisha vitu tutakupa tu. Nikamwambia haya. Nikaliacha ile koti, nikachukua gia, na wakati yani naingia hizo ofisi za kukodisha na kununua hizo gia, nikajigonga goti la kulia. Sasa afu goti toka niko mdogo lilikuwa pia lina shida. Nikasema nitaweza, lakini nikasema hapana. Nisijikatishe moyo. Nitaenda tu, nitaweza. Basi tukaanza safari. Siku ya kwanza, unajua ile kila mtu ana ari ya kupanda nini, kuondoka pale. Na picha nini, mnacheka. Kituo cha kwanza, yani nilitoka chini kwenda tu kituo cha kwanza, point ya kwanza. Nikaa kama nimezima hivi.
Ambacho ni kama kilomita ngapi?
Sikumbuki zilikuwa nyingi kwa sababu nafikiri ni point pekee yake ambayo tulitembea sana siku nzima. Yaani masaa mengi kabisa. Tuliondoka asubuhi tufika kule kama tuliondoka kama saa 2 hivi, saa 1 tufika kule kama saa 12, saa 1.
Almost masaa 12.
Nafikiri katika masaa ambayo tulitembea hiyo nafikiri ndio ilikuwa mengi. Japokuwa ni huko chini.
Masaa 12 mfululizo.
Mfululizo hakuna kusimama. Kwa hiyo nikafika pale, yani niko hoi, na kawaida ya sheria za mlima kila mtu lazima katika kila point assign.
Hey.
Sababu wanasema kama mtu kapata tatizo lolote wajue, huyu kapata tatizo, kaanguka, kazimia, kafa, wajue. Kwa hiyo huwezi kusema nipitilize kwenye tenti yangu nikalale mtu anisainie. Kwa hiyo nilivyosaini tu pale nikalala hapo hapo.
Sehemu ya kusainia.
Sehemu ya kusainia hapo ni kama kiofisi hivi, kuna mabenchi. Sasa wenzangu wamenisubiria, akasema yuko wapi? Akarudi kuanzia pale kwenye point. Sababu unajua lazima mtu atapita pale kusaini. Wakanikuta nimelala hoi. Wakaniambia utaendelea kweli? Nikamwambia sijui kwa kweli. Ngoja nifike huko ndo nitajua. Basi lakini wakati natoka huko ofisini kuna mtu akawa ananitania, ananiambia wewe ufiki kokote, cha kwanza tu. Kwa yale maneno akawa yananizunguka. Nasema yaani yule alichosema kweli mimi ndo naishia cha kwanza? Nikasema hapana. Ngoja kwanza nikalale nitajua. Basi nikafika kwenye tent langu nikasali, wanapenda kusali. Nikaongea na mtoto kama namuona. Nikamwambia najua tutafika. Najua utanisaidia. Yaani mimi na wewe tutafika, tutafanikisha zoezi letu. Kitu ambacho nilikigundua siku ya kwanza ni kwamba wakati najaribisha ile sleeping bag, nilijaribisha kwa urefu. Sikuivaa. Sasa nikajisahau kama nina tumbo. Kwa kila nikajaribu kufunga ile sleeping bag naishia tumboni. Haipandi.
Haipandi.
Nikasema ile pigo la kwanza, lakini sikujali bado. Nikasema tu unajua Mungu wangu atanifikisha tu. Tukalala, tukaamka, tukaendelea vitu vingine. Wakati tunaenda njiani, kwanza mtu wa kwanza mimi nilimwambia kama mimi ni mjamzito ni guide wangu. Tulikuwa tuna maguide wengi. Kwa hiyo wale maguide wenyewe yule top akawa amewagawa kwamba wewe utaangalia kundi hili, utaangalia kundi hili, utamwangalia huyu hivyo hivyo. Kwa hiyo yule wa kwangu nikamwambia mimi ni mjamzito.
Mjamzito.
Sasa mjamzito mmoja kwanza akashtuka. Tuko chini kabisa.
Kwa nini wengine wote uliwaficha hadi mfanyakazi wako hadi ofisini guide ukamwambia?
Kwa sababu nijua yule ndio nitakayokuwa naye karibu. Kwa in case of anything naye ni mzoefu. Unajua kwa sababu sisi kwanza Tunapeleka watalii mara nyingi. Kwa hata wakipata tatizo lolote kuna unajua kuna tatizo limetokea, kuna hiki, kuna hiki. Kwa yani kwa stories kuna vitu ambavyo nimejifunza, kwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa nini. Nikasema kwa hali yangu acha nimwambie huyu ambaye nitakuwa naye mimi karibu.
Huyu. Mhm.
Na pia kisheria haruhusiwi kukusaidia chochote. Lakini mimi kwa sababu nilimwambia kama amenisaidia backpack yangu, kama begi amenisaidia.
Mm.
Lakini kwanza alishtuka sana.
Mhm.
Nikamwambia inabidi nikwambie kwa sababu najua ndio utakuwa na mimi karibu. Akasema mimi nitakusaidia tutafika.
Kwa mara ya kwanza kukutana na mwanamke mjamzito wa miezi 6.5 kupanda mlima Kilimanjaro. Kwangu mimi ilikuwa ni shauku kubwa, na alivyonieleza nilikuwa kama na panic, lakini kulingana na experience yangu ya kazi nikaona ni jambo la kawaida. Lakini nikamuuliza, unaweza kuendelea kupanda? Akasema ndio, ninaweza. Basi tukaweza kuweka ushirikiano wa karibu mimi na wasaidizi wangu, na hatimaye akaweza kufanikiwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni mida ya saa 2 asubuhi. Tunamshukuru Mungu, safari ilienda vizuri mpaka mwisho wa safari, na pia tulikuwa na huduma zote zilizokuwa zinahitajika kwa ajili ya first aid kit kwa ajili ya kumtekekea huyu mwanadada anajiita Beatrice.
Lakini ikafika wakati kwa sababu mwenyewe pia na mzigo wake na haruhusiwi kubeba mzigo, nikaona hata mzigo wangu namuelemea mpaka tukapoteana.
Mm.
Kwa tunakutana mkianza safari asubuhi mnaamka kama ni breakfast mnapata haya haya, mnaanza safari.
Sasa mnakuwa kwenye kundi la watu wengi.
Mkianza pale safari kila mtu na nguvu yake. Mtakutana point nyingine.
Ah.
Ndivyo inavyokuwa.
Okay.
Basi kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napoteana naye. Lakini najua tukifika naye ananisubiria pale kwenye nani ile point ya kusign, basi anajua kwamba huyu mtoto wangu amefika salama.
Kwenye kusaini.
Wakati mwingine mkikutana anakusaidia hivyo, kwa sababu kuna sehemu nyingine mnapanda kwa mikono na miguu. So mimi nilitumia whisk route. Kwa mtoto ambaye amepanda mlima Kilimanjaro, ukimwambia whisk route anajua.
Mm. Mm.
Imagine kuna Coca-Cola route na whisk route. Kwa nikikwambia whisk route, unajua kwamba hiyo ni kali, ni ngumu.
Ah.
Kuna kupanda sometimes na mikono na miguu. Kuna kipande kinaitwa kissing rock.
Okay.
Kissing rock ni kama engo hivi ambao lazima upite kwa kukumbatia lile jiwe, ndio maana naita kissing rock. Ni kwamba hatua ya kwanza, ya pili ndio umepita kile kinjia.
Oh.
Sasa imagine mimi nilikuwa na tumbo.
Mm.
Na kuna sehemu lazima upande hivyo na mikono na miguu. Ndio hiyo whisk rock.
Na ndio hiyo 12 kwa kituo point ya kwanza mpaka nyingine masaa 12.
Ya kwanza tu.
Ah, hiyo ni point ya kwanza, ehe.
Zinatofautiana, nyingine 8, nyingine 6, zinatofautiana.
Okay.
Sababu kama siku ya mwisho tulitoka saa 6 usiku, saa 4 hivi. Saa 6, saa 5 usiku ili kwenda kwenye point.
Mm.
Kwa hiyo sio zote ni masaa.
Nyingine. Sio zote ni masaa 12. Na yeye najifikiria katika masaa yote hayo, kwa sababu mimi nanipa vision, sijawahi kupanda, kwa hiyo najaribu kufikiria kwamba sasa ndo natembea masaa 12 au masaa 4 au 5.
Inatofautiana.
Hamna point mnatulia kwanza like half an hour ama 1 hour.
Kawaida kuna, ila kama umechoka na uko na wenzako basi mkakaa mkanywa kama maji nini, labda nani nini zote, wengi walikuwa wanakunywa glucose hivyo.
Eh, eh, okay. Ah,
Sio kwamba unaenda tu mwanzo mwisho mwanzo mwisho. Of course kuna point ambazo sio lazima kwamba zimewekwa za kupumzika, lakini unaweza ukasimama kidogo, hapa naomba ninywe maji, lakini unakuwa na wenzako.
kajigesha kidogo. Okay.
Pia katika hizo hatua kama ulivyouliza, nikakutana na kaka mmoja, nafikiri kama sio Mkorea, jamii ya nafikiri Mkorea yule. Sio Mchina wala sio Mjapani, kama Mkorea hivi.
Mm.
Alikuwa ananisaidia sana. Sikumjua, aliniona tu maskini mwenyewe, ndio inasema wanadamu.
Ali notice kama una mimba?
Hakujua.
Ah, okay.
Alikuwa tu ananisaidia, alikuwa ananipa sana glucose, maji ya glucose na glucose. Yaani amenisaidia sometimes kwenye kusukumana, ananisukuma na yeye akae chini nyuma anisukume, lakini hivyo mpaka wenzake wakawa wanamsema, sisikii kikwao, lakini naona kabisa kama ona, kwa sababu kuna baba mwenzake, kulikuwa kuna yeye, kuna kijana mwingine wa kiume, kuna dada, binti hivi na mtu mzima.
Mm. Mwende. Mm.
Yule mtu mzima kama alikuwa ana complain sana, ni kama anatuchelewesha huyo mtu, nang'ang'ania naye anatuchelewesha, yani usikii, lakini unaona ile action kwamba anaona kabisa ni achana naye.
Mm.
Lakini hakuwahi kuniacha hata siku moja. Kwa kweli yule kaka kokote alipokuwa, Mungu atamlipa kwa namna yake, kwa sababu wamesema nimevunja rekodi ya dunia, lakini nafikiri pia bila yeye nafikiri labda nisingefika pia, kwa sababu amenisaidia sana, tena sana, sio kidogo.
Mungu ambariki kabisa. Mm. Okay. Okay. Mhm.
Basi akawa ndio hivyo, kila sehemu ni kipande kirefu. Sisi tulikuwa tuna point kama 5 kufika kileleni. Nafikiri kwenye point ya 3 mpaka ya 4 nilikuwa naye.
Mm.
Baadaye nikapoteza naye, nikaja kukutana naye point ya 5 ambayo ndio ya mwisho.
Okay.
Tena mpaka nakuja namwambia mimi ni mjamzito, alafu miezi 6 na wiki 3, akashtuka. Yaani akafurahi, nishafika kileleni.
Ah, hapo uliwaambia baada ya wewe kufika. Aha, kileleni sasa.
Au sasa ambao alikuwa ananisaidia wao wa Korea.
Okay. Okay.
Sasa pia katika kupanda panda nimejaribu Kuhadisia hadithi kwa ufupi, ni vitu vingi nilikutana navyo.
Tuhadithie hivyo, tuna muda wa kutosha.
Kuna kitu unajua, pengine naweza kuwa nimevisahau, unajua ni muda kidogo, wengine navikumbuka.
Make
Kuna kitu ambavyo nilijifunza, niliviona, nasema kama kuna maua ambayo huku chini hakuna yako maua, mimi mwenyewe niliyapiga picha kwa kumbusho yangu.
Maua.
Na kitu pekee ambacho kilinifanya pia nikapata nguvu ya kupanda, nilikutana na kitu kama machela hivi. Hiyo machela pia kuna picha pia, kama mtahitaji picha naweza kuonyesha.
Machela. Eh.
Hiyo machela yenyewe ni tairi moja mbele, nyuma kama vitu vya kushika hivi.
Okay.
Wakasema mtu yote akiumia akipata chochote tunamweka kwenye hili tairi. Of course wanasema kwenye kushuka kama kuna njia shortcut. Kwa wanakuambia tukishuka na zile njia za shortcut, yani unaweza sasa, si magaidi wako wananitisha au vipi, nakwambia ni unaweza hata ukazidiwa au ukafa kwa ile hali, kwa sababu tukishuka tuangalie chochote ni kwamba ni kiki kiki kiki. Sasa nikajifikiria na lengo, sasa mimi si nitazaa njiani. Kwa nikasema ni hapa bora nifike. Yaani niliangalia ile machela, nilitafakari, nilisimama kwa kweli muda mrefu kwenye ile machela.
Eh.
Nikamwambia nyie mnanitania, akasema ndio hizo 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 ndo machela zetu tukushushia. Usifikiri watu tutakubeba wala nini. Nikamwambia kwa helicopter kufika huko shilingi ngapi? Akaniambia dola 10,000. Nikasema Mungu wangu, nilifuata nini huko?
Ha?
Wakasema hapa ni machela tunakushusha nazo hizi na tunakufunga tu mzigo si kama nini, tunashuka naye kiki kiki.
Kama mzigo
Nikasema hizi ni hizi lazima nizalie njiani hizi. Kwa hiyo hicho nacho kitu kingine ambacho kilinitia nguvu, nikasema hapa nitafika tu, nitapanda tu.
Okay. Baada ya kufika kule juu, yule ambaye alikuwa anakuambia we hautafika, mlikutana naye pia?
Sasa wakati nafika ile kwenye kama basement hivi, ni kama hapa kwenye Stella Point. Alafu ile nani wanasema kule kwenye bendera ni kama kule. Lakini tunaionaga ile kama ni kama kule, lakini mimi ndo nimeshafika hapa.
Ile bendera ambayo watu tunaiona wengi.
Nikamwambia ile guide wangu hapa pananitosha, at least nimevunja rekodi. Nimeshafika mpaka hapa, acha nirudi. Akanambia hapana, ni pale tu. Nikamwambia wewe unaniambia pale tu, lakini mbona hatufiki?
Unataka kula ng'ombe mzima ubakize mkia.
Sasa pale pia ndo nikakuta wenzangu, yule bibi na bwana wa kizungu na yule staff mwenzangu wanarudi pale.
Ehe.
Pale ndo nilikuta pale.
Okay.
Kwa sababu katika wale bibi na bwana, katika one of their dreams ni kwamba wakifika wakacheze chacha juu ya Top of Africa.
Wacha.
Na walicheza wenyewe, walipost post na walikuwa ni wana kazi kazi zao, issues zao za mambo ya tours huko kwao Marekani. Kwa hiyo ni wakatimiza nao ndoto zao. Sasa ndo wanarudi, sasa ndo wamenikuta pale, nikamwambia mimi ni mjamzito, akashtuka. Ndio mama alikuwa ni nesi.
Kwa nini uliwaambia yani ulivyofika pale?
Sababu pale nijue kwanza mwenyewe narudi. Hapo nishaona basi tena mimi ndo nishajua nimefika, ndo nishamaliza.
Kwa hiyo liwalo na liwe.
Yaani nikamwambia akasema yule mama akashtuka kwanza. Akasema bosi wako anajua? Nikamwambia ajui. Nikamwambia kwa sasa hivi hata ukitaka kumwambia wewe mwambie tu, mimi nishafika hapa, mhadithie tu. Akasema hey, na akashtuka, nikamwambia wewe si nesi? Njoo basi unipime mtoto. Sababu alikuwa anasema ni nesi mstaafu. Njoo mpime mtoto, heartbeat zikoje?
Okay.
Akasema ushafika hapa, mtoto yuko mzima. Wewe nenda. Yaani nikamwona kabisa yani amepanic yani.
Okay.
Unaona? Akasema yani wewe nenda tu. Yaani wewe ushafika hapa. Basi ndio yule volunteer moyo yule guide wangu tukawa tunajikongoja. Kwa hiyo tulikuwa tunajikongoja sasa. Makini tena ikawa ni taratibu, sio tena ile speed kutoka nayo kwenye. Nasema kwamba yani ndio umefika hapo unaona kama pale yani ufiki.
Eh.
Njiani nikakutana tena na kuna mzungu mmoja kama amecollapse hivi. Na mimi nilikuwa na mtungi. Akawa naomba mtungi. Nikasema wa gesi.
Mtungi wa gesi. Okay.
Kwa sababu kila mwenye shida au nini wakati mwingine au kila lakini nafikiri kila company na wasafirisha watu wanatakiwa wana mitungi yao, sijui idadi yao na sheria zao.
Okay.
Basi ila mimi kutokana na hali yangu nikapewa mimi. Yaani ya hali yangu na ujauzito pia na pumu.
Kwa sababu ya pumu au ya ujauzito. Okay.
Akawa naomba ule mtungi. Nikasema Mungu wangu, mbona haya ni majaribu? Mungu anisamehe kwa kweli sikumpa. Kwa sababu nikajisema na mimba, na pumu, na pressure, na sijui pale nitafikaje. Alafu ubaya wa mlima asikuhadithie mtu aliyepanda ndio anajua. Unaweza kutoka hapa hatua 10, 15 hali ikabadilika na ukabadilika.
Ah.
Na hata ukapoteza maisha. Sasa mimi nikajiangalia hali yangu nikasema Mungu atanisamehe kwa hilo. Nikasema mimi nitafika na huyu naamini kwa uwezo wa Mungu atafika.
Hali inabadilika kwa maana ya hali ya hewa.
Hali ya hewa kila mtu anavyoipokea na mwili wake.
Okay.
Ndio maana wakati mwingine wanasema unatakiwa uende na guide wazoefu afu wasikilize. Sometimes kuna watu tunasikia, mimi sijawahi kuona wanapanda afu wanashuka chini kidogo. Yaani ili atulie hali ya hewa afu ndio aweze kuendelea. Inatokea.
Aha, na unapanda afu unashuka chini kidogo.
Magaidi wanakuhadithia. Kwa sababu wanasema kila unavyoenda hali ya hewa kama inabadilika.
Okay. Ya, kwa sababu pana kadri unavyozidi kwenda unakutana na hali ya hewa.
Hewa tofauti.
Okay.
Basi mimi nilichosema hicho tu, Mungu nisamee. Nilichomwambia yule mzungu nikamwambia mimi mwenyewe na hali mbaya, sinaona hivi natembea, nina shida zangu. Yaani natamani nikuachie mtungi lakini siwezi kuachia mtungi. Naomba tu nisamee.
Sasa alipendaje bila mtungi?
Sijui ilikuwaje au ndio inategemea labda kuna mtu ambaye alimuona worse, lakini wakati kwenye group yao akampa, kumbe yeye ndio alikuwa ndio hivyo, imetokea tu hali.
Yeah. Okay. Imetokea. Okay.
Basi lakini nichoshukuru Mungu pia katika kitu ambacho pia namshukuru Mungu ni kwamba yule mzungu aliweza kutulia akakaa sawa na akafika pia naye kwenye point.
Okay.
Nikashukuru Mungu kwa hilo.
So mliweza kutembea mkaenda kwenye kibendera kile?
Nikafika pale kwenye kibendera na picha zipo za ushahidi, kwa sababu kuna wengine nasikiaga huwa afike anakwambia mimi nilipofika pale kamera yangu iliganda, ilistaka, hamna kitu kama hicho. Nilifika paka pale, kuna kamera iliganda wala ilifreeze. Nikafika paka pale na nikawa napiga, unajua ile kuchoka, alafu na hali yangu nilihema, mara nyingi watu wakifika pale wanapiga picha naondoka, napiga picha. Mimi kwa kweli kama nafikiri nilichukua muda, kwa sababu naona kama watu wengi wananipigia makelele. Nikasema naomba mniache kwa sababu hali yangu najua mwenyewe. Kama mlikuwa mjui au hamuamini, nimepanda hapa nikiwa na mimba miezi 6 na kitokea mtu akashtuka. Wakasema mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Walikuwa wanakulazimisha uwahi kuondoka muondo.
Kunyanyuka pale.
Ah,
Mwingine kila mtu anaweza kuingia anasimama, mwingine anadanda, mwingine mimi nilikaa. Lakini kuna mawe hivi nikakaa, imagine tu niko pale na kibao kinaonekana hivyo.
okay. Okay.
Basi kwa tukashuka. Sasa kwenye kushuka pia mimi nilichukua muda mrefu sana kwa sababu goti ile ndo likaanza shida.
Aha.
Wewe nikawa nashuka kwa nikawa nashuka kwa tabu, kwa tabu, lakini nikasema kwa sababu nilishafika basi hilo ndio la muhimu.
Pale ulipojigonga chini mwanzoni.
Afu pia ukishuka chini kuna point fulani hivi chini kabisa, lakini cause kwa mtu ambaye yuko fit sio mbali na kwenye gate, lakini kwa mtu ambaye mwenye shida huwa kuna gari zinakuja ku rescue wale wagonjwa.
Okay.
Mnakaa mnakusanywa. Mimi nilichukuliwa kwa kweli nilipofika pale.
Aha.
Lakini nilipofika sasa kule kwenye kusaini, yani nililia sana. Yani mimi kwanza na machozi magumu, yani ambali sio nasema, lakini siku hiyo hamna siku nililia kama siku hiyo.
Kwa nini? Uliona kama si vile umetimiza ndoto yako?
Siku ya sikuamini. Mpaka watu wananiambia kwa nini wanalia? Sasa magaidi wangu ndio wananisemea, wanasema mjamzito. Kila mtu wale wa maafisa wale wa pale wanasema kwa sababu kwanza hairuhusiwi, lakini yani umewezaje? Yani
Okay. Ulivyoambia wale kule juu kwamba wewe ni mjamzito na wakashangaa, yani wale wote ambao ulikuwa nao kwa ujumla wake, walilipokeaje wengine?
Yani kila mtu alishtuka kwa kweli. Kila mtu alishtuka. Kwa sababu kama wale wazungu wanapenda ni watu ambao wako kwenye mambo ya tours muda mrefu, akasema ni yani haiwezekani, kwanza kama umevunja rekodi ya dunia, yani lazima tukufanye, yani hata dunia ikujue, yani hivyo, yani kila mtu was, lakini kiukweli ni kwamba hakuna mtu aliyefanya chochote.
Oh, okay. Uliposhuka chini baada ya kuambia wale sasa ambao ni wazoefu wa pale wa muda mrefu, na wenyewe walisemaje?
Wakasema hakuna mwanamke ambaye amepanda huko akiwa na mimba ya miezi 6 na wiki 3, wewe ndio wa kwanza. Wakasema kweli sheria iruhusu, hatukujua kwa sababu hata kisheria ni kama umefanya kosa, lakini wewe ndio wa kwanza, ni kama umevunja rekodi ya dunia. Wanasema kuna guide mmoja, dada guide, sababu kuna magaidi kuna kike na wa kiume, alipanda akiwa na mimba miezi 4.
Okay.
Wanasema pia hakufika kileleni, lakini
Na yeye alienda kisirisiri kama wewe?
sasa yeye unajua ni mfanyakazi anatafuta, kwa hiyo yani anaweza kuwa aliangalia shida zake kuliko hali yake.
Ah, mfanyakazi wa pale, okay. Ah, okay.
Lakini unajua mtu unamuona anaenda afu akamwona mara kajifungua, kwa hiyo ina maana walijua kwamba kumbe alifika mpaka miezi hii anafanya kazi hivyo.
Okay.
Kwa hiyo historia ambayo nilikuta kwamba kuna guide alikuwa alipanda kule akiwa na mimba miezi 4. Lakini anasema pia hakufika kileleni.
Okay. Baada ya kujua kwamba na kuulizia pale ukaona kumbe mimi ndo wa kwanza nimevunja rekodi ya dunia kwa kupanda mlima Kilimanjaro, ulichukuliaje na ulichukua hatua gani? Did you kwa namna yote ulitaka dunia ijue, watu watambue?
Nilishtuka nikashangaa kwa sababu mimi nilipanda kwa hisia zangu mwenyewe na maamuzi yangu, labda na mwenzangu ambaye nimwacha nyumbani, mume wangu, kwamba alinishauri, kwamba alinishawishi kwamba utaweza na kuamini utaweza. Sikuwa napanda nikijua naenda kuvunja record. Kwa hiyo nilishtuka, kwa kweli I was shocked.
Na.
Yani lakini kila ukimwambia mtu anakuona kama ni jokes, wengine ukiambia watu wa media mtanisamee, na mnajijua mlio nijibu. Kuna wengine wanasema leta hela ndio tukutangaze. Nikasema hapana, wakati ukifika umefika tu.
No.
Kama ni ya kwangu ni ya kwangu, kama si ya kwangu basi. Mpaka mume wangu akifika kati akanambia usihangaike wala usiongee na mtu yote kuhusu hicho kitu. When it's come kwamba ndio wakati wako basi itatoka.
Itatoka. Mimi yani, wakati unanihadithia nilikuwa najaribu sana mimi kuvuta taswira, yani ila ulivyoniambia natembea masaa hayo kadhaa, nikifikiria pumzi yangu naona nita float. Ni vitu gani ambavyo viko so excited ambavyo vya kuvutia sana ambavyo unafikiri unamshawishi mwanamke yoyote ama mtu yoyote akapande mlima Kilimanjaro?
Yaani mimi naweza kusema katika maisha ya kawaida naweza kumwambia Mwanadamu yote au mwanamke yote, au hasa mwanamke, kwa sababu nijizungumzia, kwa sababu mimi mwanamke, ukiamua kitu chako, ukapanga kitu chako, ukamtanguliza na Mungu, hakuna kitakachokushinda. Sio tu Kilimanjaro. Ndicho ambacho kitu mimi nilijifunza. Kwa sababu kwa hali yangu, kwanza nilivyorudi tu nikamuuliza daktari wangu, nikamwambia kwa nini uliniruhusu mimi kupanda mlima Kilimanjaro? Ukijijua na mimba, alafu wewe ni daktari ambaye unanijua, sio daktari, nimezaa mtoto wa kwanza kwako, watoto wangu wote nimezaliwa kwako, unanijua hali yangu. Kwa nini uliniruhusu? Akasema mimi na shemeji yangu ni mrefu, mpana. Huyo daktari wangu alikuwa ni Mchaga na shemeji yake pia Mchaga. Anasema alienda mlima Kilimanjaro. Ni point ya kwanza tu, alirudi kavurugika hatari. Anasema kwa nilivyokuangalia wewe na kujua una pumu na pressure na mimba, nikasema wewe ndio ufiki kokote. Na anasema hata kile cha kwanza nilijua utofika. Kwa hiyo nikasema nikikwambia usiende utasema nimekudiscourage. Nikasema nenda kwa sababu nilijua hukufika kokote. Akasema my dear, even I myself I'm so proud of you. Kwa kweli sikutegemea. Ndicho alichonijibu.
Kwa hiyo na yeye ulimshangaza.
Anasema ni sikutegemea kabisa, nikipata ile picha ya shemeji yangu alivyorudi vile. Nikasema wewe utafika wapi? Basi.
Alifanya ile mtoto akililia wembe mpe.
Ndio hivyo.
Okay, baada sasa ya kurudi nyumbani, kwanza hapo kabla ya kurudi nyumbani tu, pale pale katikati kwenye wakati unapanda mpaka kule juu, tuambie vile vitu ambavyo vinavutia, yani vinashawishi, yani ni hadithi vitu ambavyo vitanishawishi mimi niende Kilimanjaro. Kwa sababu tunaiona tu kwenye picha iko pale juu, tunaona ile barafu pale basi.
Kwanza ukielezea ile Kilimanjaro kama Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu Afrika. Yaani hata wazungu wenyewe akifika Kilimanjaro juu anakuambiaje, nimefika top of Africa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza yani cha kukuvutia kwamba jamani nikifika Kilimanjaro nimefika top of Africa. Alafu kama nilivyokuambia awali kwamba unapopita kule kuna vitu ambavyo unavikuta ambavyo unaambiwa huku hakuna. Na haviwezi kuota wala kuna vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe vilinishangaza afu nikajifunza kwa sababu kabla sijaenda kule wala kufikiria kwenda nilikuwa sijavijua kwa sababu huwezi kuvisoma kokote. Nilivyosoma nikasema kumbe kuna maua ambayo chini wanakuambia maua hayaoti kokote.
Kwa sababu ya hali ya hewa.
Sijui kama ni miujiza ya Mungu au ni hali ya hewa.
Okay.
Lakini kwa sababu mwingine anaweza kuelezea kidini akwambia miujiza ya Mungu, anakuambia hapana, ni geographical things kwamba yani kwa sababu ya hali ya hewa haiwezekani, yani hivyo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay. Kuna wanyama, kuna nini au there is no that? Hamna.
Na mimi nilipopita sikuona miti ipo na kuna greenish ambayo na nyingine nakwambia hazikauki, sijui hivyo.
Miti.
Yaani vitu vingi yani. Unajua kwa sababu ni
Kuna eneo labda watu wao wanaenda kuabudu, maana sehemu kama hizo unakuta kuna vitu.
hapana, mimi kwa route nilopita sijasikia hicho kitu.
Okay. Ile theluji watu wanakwenda wanakunywa au wanalamba au wanafanyaje?
Hiyo sasa ni mtu mwenyewe yani kasema mimi nimefika top of Africa basi ni lambi au ni nini, lakini it's not
Okay. Lakini ni theluji like theluji tunayoijua, barafu.
ni ile barafu barafu kweli kweli. Kwa sababu hata wakati nashuka pia kuna mvua ilipiga barafu. Ni barafu kabisa. Ni kama vidonge vya barafu kabisa inashuka.
Okay. Barafu unaweza kukutana nayo wapi? Kuanzia huku chini ama kuna mahali unaweza?
Chini kuna sio chini, ni sachana kama katikati kwenda juu huko. Juu ndo sana. Pia hata huko juu kwenyewe ni msimu pia kwa msimu. Unaweza kushangaa mtu mwingine akafika juu hakuna barafu. Na mwingine akafika juu yani akwambia mimi niko la, utasema kweli uko la.
Okay. Turudi sasa baada ya kurudi nyumbani sasa umekutana na mume wako baba. How was it? Ilikuwaje?
Alifurahi, aliniambia nilijua utaweza. Sasa sijui mwenyewe kwa imani yake gani iliyompelekea hivyo. Lakini alifurahi akasema nilijua utaweza. Ndicho alichoniambia kwa sababu alikuja kunipokea airport.
Okay.
Akaniambia nilijua utaweza, bibi yangu, mama yangu alifurahi sana, ndugu zangu. Bibi yangu akasema mimi nilijua ni mjamzito. Nilikuona kama bibi nilikuona. Yeye ndicho alichoniambia. Ila niliamini utaweza.
Okay.
Yeah.
Labda zile blessing na koti la bibi lilikusaidia.
Sijui, anasema nilikuona kama ni mjamzito.
Okay.
Mimi nilijua.
Wale guard wa pale hawakutaka kufanya effort yoyote ya kukutumia wewe kama kukutangaza like au kutangaza maliasili zetu?
Hapana.
Hapana.
Mtu ambaye watu ambao waliniahidi ni wale wazungu wale ambao nilipanda nao, wale wa Marekani.
Okay. Okay, sawa. Bosi alivyo hakupata taarifa zako?
Alipata na kitu ambacho labda naweza nikasema nilifurahi hata kama mwenyewe ajui ni kwamba aliniweka status.
Ah, okay.
Maana mpaka akuweke bosi wako status unajua, akasema hey, my daughter, I'm so proud of you.
Wow.
Hivyo.
Lakini pale ungeharibu ungejua.
Hakuelezea kwamba nilikuwa mjamzito, lakini aliandika tu short and clear, I'm so proud of you.
Okay. Yeah, ikitokeaga kama hivyo, watu wamekuja ama wageni wamekuja, watu wanafanyiwa selection na wanaenda, yani watu wanapewa Watu wao, kwa mfano wewe ulivyopewa au couples za kwenda kwenye mlima, kuna wengine huwa wanapewa hizo nafasi, si ndio?
Hapana. Yaani sio kwamba kila anayekuja anataka mtu, ila wao walikuja wakasema tunataka hao watu staff kwa gharama zetu.
Ilitokea tu. Aha.
Tunataka wapande na sisi watu escort kwa gharama zetu, sababu walikuwa wawili. Unajua sometimes wakaja group watu 10, watu 20, watu wangapi, lakini wao walikuja wenyewe tu.
Wawili.
Wakaomba tu hivyo.
Okay. Tunaona 2021 ulipata pia tuzo, nafikiri kupitia hiki hiki. Walisikia wapi hawa watu wa tuzo? Kwa sababu umesema hakuna media yoyote ambayo imewahi kukutangaza ama watu wote kukutangaza.
Huyu dada anaitwa Bella Mama's Gala. Alikuwa na awards zake. Lakini anasema katika kitabu chake akasikia hiyo story, anasema yeye ilimshtua. Unaona? Anasema ilimshtua, kwa hiyo hakutaka hata kufikiria mara mbili. Basi akaniita akaniambia nakuomba for interview. Nikaenda na kuandalia documentary. Kwanza hata kuniambia atanipa award. Akasema nitakutangaza pale, akasema kwa mimi kama mwanamke yani imenishtua. Tena mpaka nikaa namtania naomba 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 award. Akasema mimi sikupi hadi sababu za maana ilikuwa ni last minute. Mimi za kwangu nishaziandaa, yani hivyo ishapita yani, lakini mimi sikujali hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda, nilipoenda nikashangaa tena alinipa wa mwisho kabisa, yani nilishtuka. Yani nilishtuka, alafu nilikuwa na mtoto wangu mkubwa yuko form 1, aka ndio watoto wa boys walivyokuwa, yani kwamba mpaka umemchukua umempeleka huko yani. Akasema kwamba mbona mama hakupi tuzo? Nikamwambia mimi sijui, sijaje kupata tuzo hapa. Basi tukafanya pale, nilipopewa dakika mwisho akasema yani mwenyewe akafurahi.
Akafurahi.
Afa akarudi akasema mbona mama hakutangazi? Nikamwambia wewe usingoje kutangaza, ishapita ishapita. Kila siku akasema mbona mama hakutangazi? Mbona ulikuahidi ahadi nyingi pale? Kwa sababu kuna wanaosema mimi si nafanya hiki kwa sababu kuna wasanii walikuwepo.
Okay.
Na sema yangu si nataka kuipeleka, sijui mwingine akasema Hollywood inahusiana na mambo ya utalii, nitakuingiza kipande chako. Kila mtu anasema chake. Mwingine sijui kuna watu wengine wana hizi nyingi kwa kweli.
Ahadi zilikuwa nyingi, ni short.
Yeah, kwa sababu kwa wana hizi TV za hizi TV wengi, online TV wengi, yani tusitajane majina.
Okay. Online TV. Okay.
Tutakuingiza, tutakufanya nini, tutakuinterview, tuta nini, ikaishia hapo hapo. Nikasema
Okay. Hopefully saizi Kilimanjaro. Mtoto kwanza ulimpa jina gani?
wa kwanza anaitwa Jaden.
Mtoto sasa ale ambaye kipindi hicho mlipanda wote.
Anaitwa Jolene. Jolene.
Nikajua utampa Kilimanjaro.
Kila mtu alifikiria hivyo.
Maana sisi ikitokea sisi kwetu Mbeya ikitokea tukio unajiita mwanani nani. Kwa hiyo angeitwa mwa Kilimanjaro.
Kila mtu alitegemea hivyo hivyo. Mwingine akasema mwite Stella, akasema kwa sababu Stella ulipita mwite Kilimanjaro. Kila mtu alisema lake, lakini hivyo. Anaitwa Jolene.
Okay. Muite basi Kilimanjaro. Nani anaitwa nani?
Jolene.
Jolene.
Jolene. Jolene. Jalala mtoto.
Atakuwa amelala au?
Umeizima?
Lakini uki
Jolene. Jolene.
Jolene. Njoo mwanangu. Ukimwangalia Jolene unajisikiaje?
Nasikia faraja sana. Njoo. Naweza kusema kwamba she is strong. Naweza kusema pia labda ana nguvu kuliko mimi. Kwa sababu nafikiri pia bila yeye nisingefika. Unajua wazungu wana imani moja, lakini mimi nilithibitisha ile kitu kupitia kwake kwamba unaweza kuongea na mtoto wako tumboni na akakuelewa akakusikia. So kwa kila siku nikisali naongea naye. Nashika tumbo, tusaidiane tufike, tusaidiane tufike.
Kwamba please tulia, naomba tupande wote tusaidiane. Okay. Na pumu haikukushika kabisa mwanzo
Sikupata shida yote na sikunywa hata Panadol.
ulivyojifungua, pumu inaendelea au sio kivile?
Ipo lakini sio kivile. Yeah.
Sasa
Jolene.
Jolene, yes, ulienda naye Kilimanjaro akiwa tumboni. Una mpango wa kurudi naye kwa sababu utakuwa kama umemwonea, yani apande akiwa haoni.
Natamani sana.
Ni miaka mingapi mpaka tangu umepanda naye?
Sasa miaka 6, ana miaka 6 sasa hivi.
Okay.
Na mwezi mmoja. No, miaka 6 na mwezi mmoja hapo.
Okay. Una mpango wa kumpeleka na yeye akaone?
Natamani hata kwa sababu kuna ile ya watoto wanafika tu ile point ya kwanza tu.
Aha. Ile ya masaa 12 ile.
Hata hiyo. Wengine wanafika pale, wengine tu chini wanatembea kidogo. Wana kama wana ruti yao ya watoto ambao hata watoto wengi wa shule wakienda huwa wanafanya hivyo, hawafikishi kule sababu sheria pia haziwaruhusu.
Aha. Okay. Ulikuwa na ndoto mbili nakumbuka wakati unasema. Moja ilikuwa Kilimanjaro, nyingine kwenda deep sea. Vipi ya deep sea?
Nitaenda tu kwa sababu kwanza hata niliposhuka tu immediately ikaja hiyo, lakini sikuwa nimejiandaa. Ikaja hiyo offer tena kama hiyo. Nikamwambia mnisubiri ni kwanza, nataka nikafeli nivunje rekodi yangu mwenyewe, sitaki.
Kwa hiyo nataka uende kwenye kina kirefu cha maji.
Nishuke chini sasa. Juu si nishaenda, nataka chini.
Ushuke chini. Aha.
Ila kuna baadhi ya watu nikiongea kama na kazini yangu moja.
Mm.
Mimi nilifikiria amepanda sana Kilimanjaro mara nyingi tu, ila anapanda kwa state fort.
Mm.
Anakwambia siku nyingine nenda siku 4, siku nyingine siku ngapi, yani kama saizi anasema nataka kwenda siku 2, siku 3 hivyo, anapunguza siku, yani anataka kujimwenyewe rekodi yake mwenyewe tu.
Mhm.
Unaona? Anasema yeye alikuwa, mimi nilifikiri alianza kabla yangu. Lakini anasema kwamba tena last week tu nilikuwa naongea naye, nikamwambia naambia kwamba naweza nikaona nani.
Mm.
Akasema yani mimi huwezi kuamini uliyenihamasisha ni wewe. Nilisema kama ulipanda na mimba mimi na kwa nini nashindwa na mimi ni mwanaume. Sasa yeye naye anasema anatamani au anawaza hata kwenda.
Mhm. Everest huko. Okay.
Sasa naye nikikaga naye pia na mimi na kidogo natamani, lakini sijafanya maamuzi.
Uje uende Everest ukavunje pia na record yetu Mtanzania.
Yaani ananihamasisha. Kuna Mtanzania mmoja ameenda lakini Muhindi.
Eh. Okay, Muhindi anakumbuka yule dada.
Muhindi ameenda mdada.
Yes.
Natamani na mimi yani. Kwa hiyo yani nikikaga naye kidogo yani akiongea sasa.
Kama una plani hivi.
Kwa kweli lakini sijazipitisha bado kichwani mwangu.
Okay. Inachukua muda gani kutoka pale chini mpaka ufike kwenye mlima wenyewe? Ni siku ngapi zinachukua?
Kila watu, kila timu itakayoenda inaenda na package yake.
Okay.
Kuna package wanakwambia wana hike, wana danda danda tu siku 4. Kuna wengine wanakwambia siku 5, wengine siku 6, 7.
Hizo ni ruti sasa.
Kuna issue ya route na issue ya zile days na style utakopanda.
Aha.
Kuna wengine wanaenda na baiskeli, yani ni tofauti.
Okay.
Ila sisi tulikuwa tumeenda siku 5, siku moja kurudi.
Aha. Siku 5 kupanda, siku moja kurudi.
Moja unashuka.
Kwa hiyo kupanda ni ngumu, kushuka ni rahisi tu.
Kushuka mara nyingi yani ni kama una slide. Kama sasa mimi nilikuwa nashindwa kwa sababu ya goti.
Aha.
Ndio maana mimi
Aha. Yaani unanivutia tu naangalia kama movie hivi, yani kama nimevaa viatu hivi nateleza hivi.
kama hivyo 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 inapokuwa.
Ehe.
Yaani inakuwa haina shida sana kwa route mimi nilopita.
Ah.
Sijui route nyingine sasa.
Okay. Kama Tanzania itengeneze movie hivi kule Kilimanjaro eh. Tunaonaga ma movie ya wenzetu kule kwenye ma Hollywood manini wanafanya movie yao.
Itakuwa nzuri kwa mimi kama watanibeba beba sehemu nyingine nitakuwa sitembei, niko tayari. Lakini nasema sitaki niende alafu nifeli tena.
Na mtazamaji wa Kidani, umesikia story hiyo ya mimi hapa na dada Beatrice. Kikubwa kilichonileta kwake ni hiki ambacho umekisikia, lakini pia tuzo ambayo ameipata kama mwanamke aliyethubutu. Unajua bwana, kuna mambo ambayo wanawake tunaweza kufanya na tunaambiwa kuna mengine hatuwezi kufanya, lakini kumbe hakuna jambo ambalo mwanamke hawezi kufanya kwa hali yote ile alionayo. Dada Beatrice ana pumu, alikuwa na pressure, yeye alikuwa mjamzito, lakini kapanda Mount Kilimanjaro mpaka pale juu kabisa pale pap kwenye kale kabendera na kwenda na kurudi. Kwa hiyo kiukweli huo ni uthubutu ambao wanawake wengi tunashindwa. Mtu akiwa tu na mimba kidogo tu hali inakuwa mbaya. Katika ukiwa mjamzito ulikuwa unafanya mazoezi pia ya kawaida tu ya kutembea?
Ya kawaida tu. Nilipunguza yale mazoezi ambayo nilikuwa nifanya.
Okay.
Ya kawaida tu.
Baada sasa ya daktari alivyokuona akakwambia ni wewe mwenyewe umemshangaza, si ndio? Alikushauri vipi tena?
Hakunishauri chochote. Kwa sababu sio dokta ambaye nilienda kwa ujauzito tu wa pili, ni dokta ambaye ananizalisha siku zote.
Anakuzalisha siku zote.
Kwa hiyo ananijua na afya yangu anajua.
Kilimanjaro na mdogo wake?
Hapana. Ana kaka yake.
Okay. Wako wawili tu kwa hiyo.
Wako wawili tu.
Okay, una mpango wa kumuongezea Kilimanjaro mdogo mwingine?
Sijui mipango ya Mungu. Kiafrika tunasema hivyo.
Kwa kweli. Basi sawa, una lolote ambalo unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanatuangalia hivi sasa?
Sina cha kuongezea, labda yani sina cha zaidi ya vile vile nilivyosema, na sio kwenye uthubutu, sio kwenye kupanda mlima Kilimanjaro tu, kwenye chochote ukiweka nia ukamtanguliza na Mungu hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Lazima Mungu ataweka mkono wake kwa namna moja au nyingine, kwa sababu naweza pia nikatoa ule mfano ambapo wenzangu walifika haraka kileleni, mimi nikachia, lakini si nilifika mwisho wa siku.
Okay. Rekodi ya dunia umeivunja tayari kulingana na maelezo uliopewa pale na wale guide wa pale chini pamoja na hata wale wazungu waliokuambia. Una mpango wa kuvunja rekodi nyingine tena labda kwa kurudi kwa mara nyingine?
Kurudi tena nyuma hapana. Nisiwe muongo. Labda kwenda mbele.
Kwenda mbele. Okay.
Ndio kuna vitu ambavyo vinanihamasisha kama hivyo.
Okay. Katika makuzi yako yoyote ukiwa binti, ulikuwa ukifanya aina yoyote ya michezo?
Yeah, sana tu.
Ipi hiyo?
Nimecheza karate sana.
Ila mbona hujatuhadithia?
Nimecheza karate sana.
Na
Wapi hapo? Tuhadithie kidogo kuhusiana na karate.
wakati nakuwa nilikuwa nakaa Sinza, nilikuwa naenda kanisa la Manzese.
Okay.
Kanisa la Manzese huko kuna dojo zile shule za karate. Sasa ile shule yetu ya Shotgun nilikuwa kuna wanafunzi kama 80 100, msichana nilikuwa peke yangu. Nacheza sana.
Okay.
Michezo mingine ya shule kawaida.
Ulipewa belt, maana ile naonaga na wenyewe wana black belt, red belt, I don't know, na white belt.
Belt nilikuwa nayo mara mwisho nilikuwa naenda kwenye mtihani kwenda brown, ndio nilipoishia hapo.
Ndio ulipoishia. Inaanzaga ipi?
Unaanza white, yellow, brown.
Alafu nafuatia? Alafu kwa hiyo uko umeshafuga umevuka hizi stage mbili.
Hizo chini ndogo sana. Tena hata hivyo nilichelewa labda.
Ah. Okay. Kwa hiyo mtu akijichanganya kukaba unamkaba yeye.
Unifurahisha sana na swali lako.
Si watu wanasemaga we, hey, usiwachukulie watu poa wanaocheza hizo dojo na karate hizo.
Unajua ule mchezo kwanza unataka amani sana. Yaani paka ukinyanyua mkono mtu amekuudhi sana. Alafu wewe hupigani kwa nguvu, unapigana kwa techniques. So unaweza kuja mzima mzima, mimi nikakukwepa tu, wewe ukaenda ukagonga nguzo. Basi ni mchezo maisha.
Umemaliza. Kwa nini ulichagua karate?
Sijui kwa nini. Niko pia napenda.
Unaona uliendelea?
Napenda amani pia. Hichi kitu nakiona pia hata kwa mtoto wangu wa kiume, maana nasikia kwa shuleni mtu akionewa hata mwingine anaenda kushtakia.
Ah.
Na sipendi nikiona mtu anaonewa, niko hivyo yani.
Okay. Ulienda kuchukua ulienda kujifunza karate kwa nini?
Nilikuwa napenda amani, sipendi kuonewa. Alafu kama unakumbuka miaka hiyo wakati mimi nasoma miaka 90, makondakta walikuwa wanapiga sana watoto wa shule. Hicho pia one of the reason.
Kwa hiyo ulikuwa unajiandaa.
Najiami tu. Yaani kwanza wenyewe ilifika wakati wakasema mtoto yani usimguse kabisa, usimuone msichana. Yaani kwa nikishika hata ile bomba ile anapanda basi ni nitaachiwa tu. Sasa ni mimi mwenyewe nikikuona mnyonge kondakta nakwambia na huyo na huyo na huyo wanifuate waingie. Naenda nishamaliza. Yaani ilifika wakati mpaka nyumbani wakasema wewe watakuumiza. Ikabidi nipewe gari ya kunifuata na kunirudisha shule.
Ha.
Kwa sababu wasema wewe unaona sifa. Siku moja bibi yangu akasema nyie mtoto wenu atapigwa huyu. Ataumizwa huyu mtoto wenu.
Anyways, that's so interesting. Tuhadithie kidogo. Ulienda kujifunza alafu kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe kwa sababu hupendi kuonewa na unapenda amani. Sasa ikawaje makonda wakujue?
Sijui, inawezekana baba mtalii, lakini sikumbuki kwa kweli. Sipendi ila unajua kuna kitu kimoja ambacho yani psychologically tu hata mwenyewe ujifunze. Unajua ukijibishana na mtu, mtu anajiuliza huyu ana nini? Kwa nini kajiamini? Sasa hiyo kitu mara nyingi hata ule unagombana naye inampunguza sana confidence. Kwa sababu mimi sikumbuki kama nishawahi kupigana na conductor. Sikumbuki.
Lakini ulikuwa
Ila tu yani nilikuwa ninajiamini yani. Yaani nikija yani na kuangalia machoni na kukazia macho yani najiamini kwamba huwezi kunizuia. Nitapanda. Na nikitaka kupanda na watu napanda na watu. Kwa sababu kwa nini unajifikiria nini?
mbabe enzi hizo. Anyways, kwa kumalizia kabisa, nini hapa ambacho unawaambia wanawake tofauti na hivyo ulivyowaambia kwamba chochote unachoweza kufanya unakifanya kwa namna yote ulionayo. Wito wako kwa wanawake kwa ujumla?
Sina cha kuongezea kwa kweli. Baba, tujitume tu. Yaani tusipende kujiweka nyuma, yani kusema labda hichi kitu cha kike, hichi cha kiume. Kwa sababu mara nyingi naona yani hata ukienda kama vile kupanda mlima Kilimanjaro, nichukulie mfano ambao nimeshawahi kufanya. Yaani wanawake ni wachache. Na hata mkitoka wengi, mwishoni unaona kabisa nimebakia wachache. Unaona kuna kitu kama hicho. Kitu kingine, mfano mwingine nilokupa ni kama mimi nilikuwa nacheza hiyo shule ya karate. Tulikuwa wanaume kama 80 tumia, kwa sababu wengine kuna wale ambao wana mahudhurio mazuri na wengine hawana mahudhurio mazuri. Okay, tuchukulie kama 80, lakini kwa msichana peke yangu, unaona? Yaani wanawake tunapenda kusema hichi cha kike, hichi cha kiume. Hamna kitu cha kike cha kiume.
Darasani walikuwa wanakuonaje wenzako mnaofanya nayo hiyo michezo ya karate?
Kwenye karate huko walikuwa washanizoea.
Kwenye karate.
Wengine wanasema tunakuona kama mvulana mwenzetu.
Wa nje ambao walikuwa hawajakuzoea.
Hata nje mimi, sababu hata mtaani wakati nakuwa sikuwa na rafiki wa kike. Rafiki wa kike nimekuja kukuta huku ukubwani, yani ile kazini nini hivyo nimekuwa.
Okay.
Lakini kwenye kukua kwangu sikuwa ipo na rafiki pia kike.
Na rafiki wa kike. Okay. Nyumbani walikuwa wanakuona wewe ni Beatrice wa aina gani nyumbani?
Wananiona kama mvulana sijui, kwa sababu mimi mamangu chochote, kwani sitamki kitu chochote, hata ukimwambia yani kuna kitu cha hatari labda mwanao kaenda, anasema yani namwamini tu, she can make it. Yani she can stand on her own hivyo. Ndio mara nyingi nilikuwa naona nyumbani hivyo. Babangu ndo kabisa Alikuwa hata hana wasiwasi na mimi.
Okay. Bibi.
Hata bibi yangu ndio anasema nilijua una mimba lakini nilijua utafanikiwa.
Kwa huenda bibi alikuamini akijua uimara wako tangu ukiwa mtoto.
Niko hivyo.
Na okay. Unafikiri makuzi ndo yamekulea, yamekufanya hivyo, makuzi uliopewa na wazazi kukuruhusu labda nenda kwenye hizo karate ama kukuruhusu kuinteract na wavulana ndo imekufanya uwe hivyo?
Yeah, ni makuzi kwa kweli.
Mhm.
Makuzi. Alafu kuna kitu ambacho nilijifunza kwetu ambacho mara nyingi hata mimi mwenyewe sasa hivi nimeshakuwa mzazi naambia watu usimbane mtoto sana. Ukimwachia mtoto huru alafu ukamfanya rafiki yako, yani uwe na amani naye. Sasa mimi nilikuwa naenda kama kucheza karate, niko msichana peke yangu. Mzazi wangu anasema kwa nini, yani angejiuliza kwa nini ujichanganye na wavulana? Unaona?
Mm.
Yani anaanza kuwaza usalama wako. Lakini yani mimi kuna wakati hata nilikuwa nikikua, hata babangu akisikia story hata kama ni mbaya kuhusu mimi, hasikilizi mtu. Anakuja kuniuliza, Beatrice, I had 1 1 2 3. Kwamba ni kweli? Naambia achana hiyo story. Inaisha hivyo. Anasema mimi nilijua tutaniambia ukweli. Unaona? Kwa hiyo yani ile malezi pia, mfundishe mtoto ajue zuri na baya, alafu usimbane.
Mm.
Alafu mwache huru, uwe rafiki na mzazi wako.
Mhm.
Yaani na mwanao. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akiwa na shida au akiwa na tatizo ni rahisi moja moja kuja straight akakwambia. Kuliko mtoto akiwaza hivi, baba nikimwambia atanichukuliaje?
Okay.
Au mama nikimwambia atanichukuliaje? Ndio hicho mimi kitu ambacho nimejifunza. Mimi babangu amefariki, rest in peace, lakini ni mtu ambaye alikuwa niko naye karibu sana.
Mm. Okay.
Alikuwa ni rafiki yangu mno. Kiasi kwamba yani hata leo ningemwambia baba na wageni, hata mngenipigia simu angesema mwambie nisubiri kidogo mpaka nije. Yaani hivyo anakusupport, yani yuko hivi saa zote. Kwa hiyo sidhani kama ukiwa na mlezi wa hivyo ukawa na shida utaogopa hata kitu kibaya kumhadithia, unajua.
Okay. Uwezo. Yeah. Sawa, mimi nikushukuru sana Beatrice kwa kutupa muda wako na nimefurahi sana. Nilikuwa natamani nikutane na wewe kwa sababu kuhadithiwa mtu akiwa mjamzito anafanya hivyo kiukweli ni kitu cha kushangaza. Kama mama pia na mimi kama mama pia ukianza kuvutia picha, kutembea tu ile kufanya mazoezi inakuwa mtihani. Kwa hiyo usikie mtu kapanda mlima Kilimanjaro kidogo unakuwa excited kwenda kumuona. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam. Na mtazamaji pia wa Kidani niwashukuru sana kwa muda ambao tulikuwa hapa pamoja, lakini kabla hatujamaliza nataka kwenda moja kwa moja kwa daktari ambapo yeye atatupa mtazamo sasa wa kitabibu kutuambia ni kwa namna gani, nini hasa katika mazingira gani mwanamke anatakiwa kufanya kile ambacho angependa kufanya, let's say kupanda mlima Kilimanjaro au kufanya mazoezi au kukimbia. Tumeona pale mwanzoni historia ya dada ambaye alikimbia alienda kwenye mashindano ya Olympics. So tumwangalie daktari akituelezea ni kwa namna gani ama ni vitu gani vya kuzingatia mwanamke hasa akiwa mjamzito anatakiwa kufanya ili kuweza kuthubutu kile ambacho yeye anakitamani kwa muda huo kukifanya, kwa maana ya michezo ama vitu vingine vyovyote.
Napenda tu kuwashauri kina mama wajawazito kwamba swala la kufanya mazoezi ni muhimu sana, wapate ushauri kutoka kwa daktari. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ambao wana vitu ambao ni hatarishi. Wakati mwingine wanakuwa na maradhi mengine kama shinikizo la damu kipindi cha ujauzito, au maradhi mengine kama sukari na kadhalika, au wengine mimba zao zimekuwa zikitoka mara kwa mara. Wanawake wote hawa huwa hawashauriwi sana kufanya mazoezi sana, isipokuwa tu pale ambapo watapewa ushauri na daktari. Jambo lingine kubwa na la muhimu la kuzingatia ni kwamba mazoezi yenyewe ambayo mtu anayafanya hayatakiwi kuwa yale mazoezi magumu sana, mazoezi mazito kama kuinua vitu vizito au kufanya mazoezi ambayo yanakufanya kuhatarisha chupa kuvunjika. Hivyo kimsingi, kama mtu inatokea akapanda labda mlima, kama hivi ilivyotokea mtu akapanda mlima Kilimanjaro au akapanda maeneo mengine ambayo yana milima mirefu namna ile, kwanza inaweza ikamletea athari katika mfumo mzima wa ujauzito wake, kama hivyo chupa kuvunjika kabla ya wakati. Lakini kama tunavyojua kwamba hata watu ambao afya zao ni nzuri tu hawana shida, wanapopanda katika milima kama ile huwa wanapata upungufu wa hewa ya oxygen na hivyo wanapata shida katika upumuaji.
Hivyo kwa mtu ambaye ni tayari ni mjamzito, ambaye tayari kutokana na ujauzito wake unazuia utanukaji wa mapafu kwa kiwango cha kutosha, sasa katika hali hiyo inawezekana kabisa ikasababisha sasa matatizo na madhara zaidi.
Na mtazamaji wa Kidani, baada ya kumsikia daktari, mimi sina la ziada, namaliza hivyo siku ya leo, na hii iwe chachu kwa wewe mwanamke ambaye unatuangalia hivi sasa, kwa hali yoyote ulionayo, whether wewe ni mjamzito, unaweza ukafanya chochote kama Beatrice ameweza kufanya jambo au kama yule dada ameweza kufanya jambo, wewe unashindwaje kwa hali yote ulionayo, lakini tu kwa kuzingatia masharti ya daktari ambayo ameyasema. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa Kidani na hapa hapa UTV, bila kusahau wale wote ambao wameandaa kipindi hiki. Tunaweza pia kuendelea kuwasiliana katika mitandao ya kijamii ama katika namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688 47 56 56. Sina la ziada kwa sasa, nikutakie wakati mwema.